Mshahara wa Wakenya walioajiriwa katika sekta rasmi unatarajiwa kusinyaa zaidi kufuatia kutiwa saini kwa mswada wa mpango wa afya kwa wote kuwa sheria. Sheria hizo zinaongeza matozo wanayotozwa Wakenya hadi asilimia 2.75 ya mshahara kwa ajili ya bima ya afya ya kitaifa, huku kiwango sawa pia kikitolewa kwa waajiri. Suleiman Yeri anafafanua zaidi jinsi utakavyohitajika kujikakamua zaidi kugharamia matibabu.
Wakenya watahitajika kukaza mikanda yao kufuatia mpango mpya wa bima ya afya ya kitaifa kugharamia matibabu. Kwa mfano, Mkenya anayepokea mshahara wa shilingi 90,000 kila mwezi atatozwa shilingi 2475 zaidi ya mara mbili ya shilingi 1200 wanaotozwa kwa sasa kila mwezi. Wale wanaopokea zaidi ya shilingi 100,000 wakalipa shilingi 2488.5, wale wanaopokea nusu milioni wakichangia shilingi 16,409, huku wale wenye kupokea zaidi ya shilingi 800,000 wakilazimika kutoa 35,440.75 ili kupata huduma za matibabu. Matozo hayo mapya ni pigo jingine kwa Wakenya ambao bado wanakabiliana na ushuru wa juu katika kiwango cha binafsi na biashara zilizoletwa na sheria ya fedha ya mwaka 2023. Wakenya pia wanapambana na gharama ya juu ya maisha, huku sheria ya fedha pia imetambulisha hatua ambazo zimepandisha gharama ya bidhaa muhimu kama mafuta, ambayo yamekuwa na athari nyingi zaidi katika kuongeza gharama ya bidhaa na huduma.
Some few weeks ago, from here to Kisii, it was 400. As we speak, they charge 600, excluding what we call the luggage fee.
Wameongeza fuel na msara hawajaongeza. Sasa unapata hiyo inatuumiza sana. Juu wakiongeza kila kitu bei yake inaenda juu.
Huku Wakenya wakilazimika kutumia fedha zaidi, Rais William Ruto ameshikilia kuwa bima hiyo mpya ya afya inaongozwa na serikali ya Kenya Kwanza itawapa Wakenya huduma sawa za afya chini ya mpango uliozinduliwa wa afya kwa wote.
Tumekuwa tukitafuta mbinu jinsi na namna ya kuhakikisha ya kwamba afya inamfikia kila Mkenya na afya isiwafikie wale wako na uwezo peke yao, lakini ifikie kila Mkenya, kwa sababu maisha ya kila Mkenya ni ya muhimu.
Sheria mpya za afya ambazo serikali ikitarajia zitaleta mageuzi chanya katika huduma ya afya ya umma ni sheria ya msingi ya huduma ya afya ya mwaka 2023, sheria ya afya dijitali ya mwaka 2023, sheria ya uboreshaji wa fedha za vituo ya mwaka 2023 na sheria ya bima ya afya ya jamii ya mwaka 2023. Sheria ya bima ya afya ya jamii itafutilia mbali bima ya kitaifa ya afya NHIF ya sasa na kuanzisha vikapu vipya vya fedha: hazina ya huduma ya afya ya msingi, hazina ya bima ya afya ya jamii na hazina ya dharura ya magonjwa sugu na hatari. Kwa mujibu wa Rais William Ruto, hazina ya huduma ya afya ya msingi itasimamia huduma katika hospitali za ngazi ya level 1 hadi level 3, huku hazina ya afya ya jamii ikigharamia matibabu katika hospitali za ngazi ya level 4 hadi level 6.
Kila Mkenya atakuwa na Social Insurance Fund card, na wewe utaenda hospitali na utatumia hiyo card, either umejilipia mwenyewe ama umelipiwa na serikali, ili uweze kupata matibabu katika level 4, level 5 and level 6. Kwa hivyo kila Mkenya either utaenda katika level 1, 2 and 3 na upate matibabu bila malipo, ama uende level 3, level 4, 5 and 6 na utumie kadi yako kupata matibabu.
Marekebisho haya mapya ni ya hivi punde katika mshahara wa Wakenya ambao katika siku za hivi karibuni wamekuwa wakikabiliwa na ushuru na matozo, ikiwemo makato ya ujenzi wa makazi ya bei nafuu na ada mpya ya hazina ya uzeeni katika kipindi cha mwaka mmoja tu. Sheria ya fedha ya mwaka 2023 imezindua makato mapya ya nyumba ambayo yamepingwa vikali, ambapo mfanyikazi anatakiwa kutozwa asilimia 1.5 ya mshahara wake, huku mwajiri akitoa kiwango sawa na hicho cha Cha asilimia 1.5. Wachanganuzi wanasema kuwa nafasi za ajira na kubaki kwa nguvu kazi iliyopo sasa katika soko la kazi huenda ikawa vigumu katika miaka ijayo, huku waajiri wakitarajiwa kutoa matozo hayo mapya ambayo wataona gharama. Suleiman Yeri, KTN News.
Haya, sijui tujivunie au tujihurumie. Ukiyatafakari hayo ya matozo yanayozidi kuongezeka kila kukicha, naomba tukomee hapo. Mungu akijalia tutakutana tena kesho. Kwa niaba ya wote waliofaulisha matangazo haya tunasema asante sana kwa kutuazima macho na masikio tangu tulipoanza taarifa zetu. Jina langu ni Zubeida Kananu Mkalima.